Karibu tena ECO-AFRICAN Poultry Farm. Tunakumbuka kipindi kilichopita tulitoa namna ya kufanya setting ya kufunga balbu na feni katika controller yetu hii ya XHW3010. Watu wengi walipenda ile video, tunawashukuru sana kwa watu waliotupigia simu, kwa watu waliokuwa wamekuja kwetu kununua vifaa na kutuamini, tunawapenda sana. Lakini leo kutokana na ile sapota yenu mliotoa kwetu kutokana na ile video, sasa tumewaletea video nyingine namna ya kufanya setting. Video iliyopita sikuelezea namna ya kufanya setting. Sasa nimerudi rasmi kwa muendelezo mbalimbali. Sasa leo naenda kuelekeza namna ya kufanya setting. Kabla sijafanya setting, usisahau kusubscribe channel yetu ya African Poultry Farm ili uwe wa kwanza kujipatia vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavitoa na kuelimisha. Pia like video zetu ili tupe moyo sisi wa kuendelea kutoa video nyingine mbalimbali. Pia usisahau ku comment hapo chini ili tujue unapenda katika kipindi kijacho tufundishe kitu gani ambacho ungependa tukifundishe. Hiyo comment tutaichukua na tutaifanyia kazi na hicho kipindi tutakuletea ili ujifunze zaidi. Tunapenda wafugaji na tunapenda kuelimisha jamii ya wafugaji ili kutoka katika hali ya umaskini na kujikwamua katika kiuchumi kupitia ufugaji. Sasa namna ya kwenda kusetting hii controller. Kitu cha kwanza utapachika kwenye umeme, utaiwasha. Utaiwasha kama hivi. Utaiwasha kama hivi. Ngoja nisogeze jirani kabisa hapa uone. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuna kibonyezeo kimeonyesha mshale kwenda juu na kibonyezeo kimeenda mshale wa chini. Nini maana yake? Mshale wa kwanza wa upande wa kushoto umeelekea juu, maana yake ni kwamba ni kiwango cha chini, ni kuanzia hapo kilipo kuelekea juu. Na mshale ulioelekea chini ni kiwango cha juu kuanzia ulipo seti kitashuka kwenda chini. Sawa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ukibonya upande wa kushoto itakuja 25 na ukibonya upande wa kulia itakuja 40. Sasa namna ya kuseti joto la kuku kwenye incubator yako. Kitu cha kwanza ukumbuke joto kiwango cha chini upande wa kushoto inatakiwa iwe 37 na upande wa kulia inatakiwa iwe 37.8 au 38, lakini mimi huwa napendelea 37.8. Hatua ya kwanza, namna ya kuseti, utabonya kibonyezo cha kushoto itakuja 25, utakandamiza sekunde 3, itaanza kuwaka na kuzima. Baada ya hapo utapandisha haraka haraka mpaka ifike 37. Usiwe na haraka sana, itafika. Pia napenda kuwakumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ili kuonyesha support yenu kama wafugaji na watu mnaopenda kufuatilia channel yetu. Kama unajifunza pia, ukiona video hii unapenda mwenzako pia ajifunze, basi share kwenye magrupu, share kwenye maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii ili wafugaji wanufaike kama ulivyonufaika wewe. Pia usisahau kucomment. Comment chini ya video tujue kitu gani ungependa wewe ujifunze. Hasa nimeshafika 37. Ukifika 37 unaacha, itarudi yenyewe katika hali ya kawaida. Hapo imerudi katika hali yake ya kawaida. Step namba 2, unaenda upande wa kulia, unabonya mara moja, inakuja 40, unakandamiza. Itawaka na kuzima baada ya sekunde 3. Kwa hiyo tunashusha mpaka 37.8. Unashusha. Hiki unaweza kupandisha, hii unaweza kushusha. Lakini sasa tunataka tushushe mpaka 37.8, 37.8. Kwa hiyo utaacha, itarudi katika hali yake ya kawaida. Kinachofuata sasa, ili kuhakikisha je tulichokiseti ndio kile kile ambacho tunakihitaji, utabonya upande wa kushoto itakuja 37 na utabonya upande wa kulia itakuja 37.8. Hili ndio joto linatakiwa lisetiwe katika nini? Katika incubator yako. Sasa namna ya kuseti joto katika banda la vifaranga. Kipindi kinachokuja tutajifunza namna ya kuseti joto Katika hii controller katika vifaranga. Wengine hii unaweza kuifunga kwenye banda la vifaranga. Kwa hiyo ni nzuri sana kufunga katika banda la vifaranga. Pia nitaelekeza namna ya kuseti joto la bata aina zote. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Africana Poultry Farm, like video zetu ili tuendelee kutupa moyo wa kutoa vipindi mbalimbali na wengine waelimike. Pia usisahau kushare video zetu, kama umejifunza kitu basi share kwa watu mbalimbali na wenyewe wajifunze. Karibu sana Africana Poultry Farm. Tunawapenda sana. Kipindi kinachofuata ni namna ya kuseti joto kwenye bluda ya vifaranga kupitia controller yetu ya XH30W3001.